Kufanya hiyo interview inakuumbia kitu gani kwanza?
Najisikia fresh sana kuona TBT Talent inakuja mpaka nyumbani. Nafika mpaka home tufanye interview, ni kitu kizuri sana.
Muonekano ambao unakuta Bukavu ina kuinspire nini kwanza?
Kitu cha kwanza Bukavu ni inspire. Unajua Bukavu ndo home. Nilikuwa siku mingi siko beke. Na kuwaka niko napita. Napita tena narudia napita malele tu, lakini nikasema kwanza nijiinstalle Bukavu. Kitu kiliniinspire nikaona Bukavu wako carence ya studio sana. Watoto wanalia sana, Afande, talent ziko mingi. Ziko mingi, tuko na vitu vya mingi vya kuandika, vitu vingi viko mafiga. Lakini hakuna fasi tutaenda tuituie. Nikasema haya, na mimi shida nilikuwa nayo tangu zamani. Nikasema ni hapa ndo nilianzia na ni hapa acha nini nisimamishe wa jamaa mzizi, maana wanalia kila siku niambia Afande wanaweza taka waone studio yangu.
Kwambie mtazamo gani ulikutana kati ya Bukavu na hapa Goma, walikuchukulia namna gani, walikupokea namna gani pale Goma kwanza?
Goma walipokea vizuri, sinishakaimba mpaka life story, sijui nikwambie nini. Goma ni nyumbani. Goma ni nyumbani. Goma si unajua yote ni Kivu. Hasa Kivu kitu kinachotutenganisha tu ni Nord na Sud, lakini yote ni Kivu moya tu.
Yote ni Kivu.
Okay.
Ya, tuambie na tofauti ku hali ya kusapoti. Tulisikia kwamba Goma kuna watu ambao wanasapoti kuzidia Bukavu, hatujui kama ni habari ambazo ziko kweli ama namna gani. Tuambie ku design ya kwa mtazamo wako, jinsi walikupokea Goma, walikuchukua, walikulea, tuambie kwanza kidogo.
Mimi naweza sema Goma, Bukavu kwa kusapoti. Hawapishani kitu zaidi. Naweza sema ni sawa sawa tu. Jinsi nilikwambia ni Nord Sud. Naweza sema watu wote sawa sawa, lakini watu wote wanawaza namna yao, unaona? Bukavu watu wana mawazo ya kujenga sana manyumba. Goma wengine wana mawazo sana tuseme ya commerce. Tena kwa kifupi unasikia Goma inaitwa Nord, Bukavu ni Sud. Naweza sema wote wako sawa tu. Sijaona utofauti sana mimi.
Mtu wa kwanza ambaye alikuponda kukwambia ewa Afrap, mahali ambapo unaenda kuchukua kitu, tuambie kama unaweza kuwa na kumbukumbu.
Kumbukumbu zinaweza kuwa nyumbani tu. Tunaona kila mtu anapoanza nyumbani kwao. Watu wote hawamkubali. Wanaona tu kama wanafanya mzaa. Naweza sema kwetu nyumbani watu ambao walikuwa kunipinga wa kwanza kwa wazazi wangu. Walikuwa wanajua sitaenda fasi kwenye muziki, walikuwa wanajua ni mizaa tu tuko tunafanya mtaani. Lakini itaishi. Naweza sema akose kumbukumbu ni wazazi ndio walikuwa wa kwanza kukatala na kupinga muziki wangu. Lakini leo nashukuru Mungu anakubali.
Ya, pia ninaweza kuwa nani wa kwanza ambaye alikupatia moyo ya zaidi kuambia kazana hivi one day utafikia lengo, anaweza kuwa ni nani?
Vile vile mzazi wangu.
Yani
Aliponiona una perform kwenye stage, ndio siku alikubali na akaniambia, mtoto wangu kazana, wewe naona utaenda mbali.
Ya, kulingana na jinsi unasema wazazi wako, tuambie mafanikio makubwa sana yako saa hizi inaweza kuwa inatokea ngambo gani? Ngambo ya wazazi ama ngambo ya ma producer ama ngambo ya wafans ambao wanakusupport?
Mafanikio yangu saa hizi naweza sema mimi natoka ghetto. Inatokea ghetto sana, maana watu ambao wananisupport sana wanatoka ghetto. Maana naweza sema machizi ambao wako ghetto sana ndio wamenifanikisha. Maana media zilikuwa zinipigi sana zamani, lakini nilikuwa napigwa ghetto. Unaona, naweza sema mafanikio yangu mimi natokea ghetto.
Ya, kwa kusema yanatokea ghetto, kuna interview ambayo tulifanya na msanii, labda tuweke wazi, alikuwa ni Jeffrey. Pia na mwenye interview akasema kwamba labda anaweza kuwa miongoni mwa watu ambao walifanyikisha labda tuseme 75% ya fanikio lako. Labda kwako wewe unakubali hiyo ama labda ni hali tu ya kutafuta kiki kwenye media?
Na unajua kila mtu ana maelezo yake. Kila mtu ana historia yake. Na kila mtu anaweza eleza jinsi anajisikia. Lakini mafanikio ya muziki wangu naweza sema mimi natoka ghetto. Maana watu ambao ni support sio wasanii, wasanii walikuwa wanisupport. Lakini watu ambao walikuwa wanisupport ni mafans. Mafans tena mafans wangu wataweza kuwa wametokea ghetto.
Pia tuambie labda wasanii wangapi ambao labda zamani ulitumika nao na kama leo labda ungetumika tena nao unaweza kuwa na yengine 75% réussite ku kazi yako.
Sielewi kivipi?
Donc hali ya kutumika kugisi uliacha game Bukavu zamani pale mlitumika baadhi, maana ulitumika kwenye KR pia na baadhi ya zingine kundi. Tuambie wasanii gani ambao labda tena leo ungeshikamana nao mnaweza inua sanaa ya Bukavu.
Well, sijui kama mambo ya kushikamana hapo. Maana kila msanii iko anatumika ma Ngambo yake, kila mtu anatumika na nguvu zake. Kwa saizi natumika na nguvu zangu, sitaki mambo ya makundi makundi tena. Naona natumika kiafande. Kama vile mimi mwenyewe jeshi la mtu mmoja. Okay, lakini mambo ya kushikamana, sikwambia sema naweza kushikamana na fulani na fulani na fulani tukapandisha game. Maana mimi sema naweza penda nishikamane na fulani, alafu fulani asipende. Unaona? Au naweza sema nishikamane na fulani na malengo yangu, wakati naye ana zake malengo, tusikuwe na lengo moja, tukute lengo letu liishia njiani. Mimi nimeshapitia makundi mengi na makundi yamenifunza, yamenifunza mpaka leo nasema nijitume mimi mwenyewe.
Ya, tuseme hivi kwa mfano, warapa ambao ulitumika nao kwenye Naro Classic ambayo ni kundi ambayo likimbia sana, wote tuseme wangijiunga saizi, wanasema wanahitaji tena support yako, unaweza kuwa tayari kushikamana nao ama la?
Unaona, kila mtu saizi ana mpango wake. Na wanasema wanajiunga sasa. Mimi sina ubaya na mtu. Na Naro Classic sikufukuza mtu. Wote walienda kivyao tu. Mimi ni kama mzazi, unajua. Na mzazi, wakati mzazi iko pale na watoto wanataka kwenda kunyumba, watarudia kunyumba, unarudia kwenu kunyumba, watakataa kurudia pale? Hapana.
Na nyimbo ambao ulitoa pale siku zilizopita ni nyimbo alikuwa anasema Nawakumbuka, na ni baadhi ya wasanii wengi ambao waliimba ndani, wasanii ambao walifanya poa, pia wasanii ambao hawakufanya poa kidesign, lakini ikatokea jibu ambayo ilitoka kwa msanii ambaye ni CMP, na alipana jibu kulingana na gisi alifikiria nyimbo. Hasa kibinafsi, jibu ya CMP kabisa ilikuingia ama kuna design nyingine ambayo na wewe ulichukulia?
Jibu ya
Tulipooa tulikuta changamoto, hatuwezi pwaya, tunashughulikia watoto. Kesho waseme ulikuwa wapi baba, wakati wenzako walijenga magorofa. Hacha hizo ni stimu za mageto, sisi tupo tunavurugana tempo. Unatukumbuka ni kama tulikwisha, inaonekana manake ulituzimisha. Unabaki tu na machipukizi tu, ukajikuta mfalme mwenyewe ndani ya msitu. Wenzako wakifuga rasta wanaoa ndo wazungu, unaifuga unaoa wenye nchoko.
Nyimbo hasa kibinafsi, jibu ya CMP kabisa ilikuingia ama kuna design nyingine ambayo na wewe ulichukulia?
Jibu ya CMP nilichukulia ilikuwa nyimbo yake tu. Alikuwa anataka kuongea, unaona. Wakati mtu anataka kuongea, haya tunamsikiliza. Lakini nyimbo Nawakumbuka sikuimba kwa ubaya. Maana sikuimba eti natukana mtu. Hapana, niliimba ni kama vile machizi wangu wananimiss kwenye game. Sio kama nasema uongo.
Yeah, ni kweli.
Maana siwasikii. Hawatoi nyimbo kama kitambo. Ni kama vile nawakumbusha machizi, mnalala, mnafanyaje? Mko wapi? Mbona game inachafuka? Naona game ni kama wamechafua, na miss fulani, na miss fulani, lakini haikuwa kwa ubaya. Nikasikia jibu yake na nikaichukulia gisi alivyotaka. Lakini sikusubiri kama ni yeye ndo anaweza kajibu hivi. Kila msanii na inspiration zake, unaona. Msanii akijiinspire, unamwacha anajiinspire. Sasa unaweza jiwazia msanii ataimba hivi na kama gisi anaimba namna ingine. Sasa sijui.
Kama inaweza tokea one day mnafanya featuring na msanii ambaye ni Mfalme Jeffrey, pia mkimshirikisha mtu ambaye wanaita Alfonso ambaye alikuwa SM Show. Hatujui kama inaweza tokea one day, maana ni kitu ambayo wanasumbua mida hizi. Kuona unatoka sana pia na ni wale ambao wanakuja.
Tulishakafanya nyimbo za mingi sasa, mie, SM Show na akiwa manager anakuwa pale anatia hela. Tunafanya kazi. Kazi yangu mziki. Sasa wataniambia mfanye kazi na wanatia hela, nikatale kufanya kazi kwa nini?
Kwa sababu hata hiyo interview pia ambayo msanii Jeffrey alifanya kwenye Eka FM, ni radio ambayo inapatikana hapa Bukavu. Alisema kama kuna mikakati ambayo mnaandaa kwa ajili ya featuring mumu na wewe. Hatujui kama ni habari za kweli ama ni hali ya kuapaiser ma émotions za mashabiki. Tuambie.
Mimi sijui.
Yani hakuna news kulingana na Yeah.
Sijui kabisa.
Kulingana na maproject ambao labda unakuwa nao Bukavu, hata tukiangalia nyuma yako kunakuwa kitu ambayo inaandika African Sound pia kwenye nyimbo yako. Unaanza na African Sound, tujue, labda unaweza tupatia kwanza mwangaza kidogo kulingana na hiyo kitu.
Gisi nilisema mwanzo, Bukavu. Bukavu ndio home, Bukavu ndio nyumbani, ndio fasi ambapo nilikomalia, unaona. Nimezaliwa, nimejifunza mengi, nimejifunza mziki, nimejifunza game.
Nimesomea yale yote, nikasema African Sound, maana siku zote wasanii wa Bukavu tulikuwa tunalia, tunalia sana siku zote, kilio chetu ni kulia, na ndoto za kila msanii najua ni kuwa na studio, kuwa na nyumba yake, kuwa na gari. Lakini tunaweza sema que na siku moja nishakaimba kwamba ipo siku ndoto zangu zitatimia. Sikusema ndoto moja. Ndoto ziko nyingi sana. Na moya moya, au fur et à mesure, moya moya iko natimia. Na naweza sema hii ni moja kati ya ndoto zangu kufungua studio African Sound. Sio kwa ajili yangu peke yangu, hapana, maana siimbi peke yangu. Naifungula, na ndio maana inaitwa Afrika, maana yake kwa kila anayeitwa African, kwa kila Mwafrika, kama una kipaji chako na unajua normes za studio, unakia unafanya kazi. Producer iko hapa, ni kwa ajili ya shie bote, na ndio maana nilisema tufungulie kwanza Bukavu. Leo tulianzia Bukavu, kesho hatujui itakuwa wapi na wapi na wapi fasi zingine.
Labda tukienda nyuma kidogo, tukamate mfano kwa wasanii wengine pindi wanakuwa na studio na wanahakikisha hiyo studio inakuwa na lebo, labda kwako hakuna hiyo vision ya kusema gisi tayari kumeshakuwa studio, kutarajiki kufungula lebo ambayo hiyo studio itapush mbele?
Bado kwa sasa sijakuwa na hiyo target, maana lebo inaomba vitu vingi. Unaona, ni studio kwanza kwa ajili ya wasanii wote. Kwa kila yule anayetaka kutumika na African Sound, iko hapa kama studio zingine. Ndio hiyo.
Ya, pia tuambie kwanza, maana kuna video ambayo tuliona kwenye mitandao ambayo inakimbia sana, ni video ambayo inakushirikisha wewe pia na msanii wa nje pale ambaye ni Fid Q. Watu walijiswali baadhi ya swali wengi kulingana na hiyo video, wakajiuliza ilipelekeaje unajikuta unafanya kazi na msanii Fid Q. Lakini unaweza kutuambia kulikuwa mahusiano gani, connection gani ambayo ilipitikana pale ili unajikuta na Fid Q mnafanya kazi?
Acha papara mbele ya kusema waza, usije sema utupu wa maza. Bandakala, so leo ndo naanza. Na leo niko na Fidi wa Mwanza.
Mechoshwa na maisha ambayo kwa noti haitoshi na kwa mizenguo chizi.
Natafuta heshima, niko natafuta kipato. Napanda mlima ndo maana sijali jasho. Niko nalima najua nitavuna kesho. Naongeza juhudi na bidii, ile kimakusudi tena mi nafanya hivi mpaka wabaya wangu watatii, pale wataponiona mi nang'ara kwenye TV. Hiki sio kipindi cha masidi, wambie niko najenga CV na hivi mina hiti tokea Kongo mpaka TZ. Nimeshaamka na sitaki tena lala, na nilipoamka rua jiliamka na sala. Ni lazima tu nitamshukuru Allah, nilitoka mbali, siposhukuru mi ni fala. Mi ni kankara nawapa kazi mabraza, pampara zinanifanya nakaza. Hasara, zatara, faza, huna cha kusema we nyamaza. Acha papara mbele ya kusema waza, usije sema utupu wa maza. Bandakala, so leo ndo naanza. Na leo niko na Fidi wa Mwanza.
Mechoshwa na maisha ambayo kwa noti haitoshi na kwa mizenguo. Chizi boti teka kambi popote na vijua vituo. Sitaki kuzuga tena mali za hatari kwa faro nguo. Sitaki kuendesha gari kali alafu ina tundu ya funguo.
Hey, big man.
Nataka kuishi sindikizi mwenzenu na nobishwa kwa giza.
Lakini unaweza kutuambia kulikuwa mahusiano gani, connection gani ambayo ilipitikana pale ili unajikuta na Fid Q mnafanya kazi?
Unaona tuko Bukavu, pengine tuko Goma, tuko Kivu. Lakini muziki yetu haishie Kivu tu. Muziki wetu unavuka mipaka. Tunaimba, naweza sema tunaimba lugha ya dunia. Lugha ya Afrika, tunaimba Kiswahili. Na Kiswahili sio lugha inayosikilikana Bukavu tu, Uvira, Goma, Sud Kivu, Nord Kivu, hapana. Ni lugha inasemewa Uganda, Burundi, Tanzania, Kenya na pengine mbali sana kwenye siwezi taja. Naweza sema miziki zetu zinasikilikanaka na mbali sana kushindia kwenye shie pengine hatutafikaka na kwenye tungali tutafika. Unaona? Naweza sema kazi zangu zimefika mpaka Tanzania. Maana msanii ni connection. Na Fid Q alikuwa anataka afanye Big Man Psycho remix. Na alikuwa anataka msanii kutoka Kongo atie verse kwenye hiyo nyimbo hapo. Na ndo akaniandikia, akaniambia ndio hivyo anataka mimi niweke verse yangu hapo kwenye Big Man remix Psycho. Nikamtumia verse, verse akaipenda, akaniambia hii verse tunaitaka, iko nzuri.
Naweza taka utumie project kila kitu, na hivyo tukafanya, na gisi tuliweza fanya video na gisi iliweza onekana kwa mitandao. Ndio hivyo connections zilikuwa na Fid Q.
Yeah, na labda kwa watu ambao labda mafan zako wanakuwa Tanzania, kwa wale ambao walikuandikia inbox, walikuambia ile nyimbo walichukulia namna gani ili?
Waliniambia wanaipenda sana. Waliniambia hongera sana Afande, hawakuwa nasubiria kama nitafanya hivi. Lakini nilisema big up.
Yeah. Na labda tusubiria ingine nyimbo na msanii wa kutoka nje, labda pale Dar es Salaam pia ama nje Nigeria.
Ndio, ndio.
Yeah.
Nakumbuka Stamina alikuwa hapa juzi.
Yeah.
Tulikuwa hapa kwenye stade ya Kadutu tukafanya show.
Yeah.
After show, tukaingia studio tukafanya wimbo.
yeah, Yeah.
Lakini nyimbo haikuisha hapa, lazima Stamina akaenda na project Tanzania.
Yeah.
Tanzania mpaka saa hizi, ananiambia project hawajaimalizia. Ikishaisha ananitumia hapo tunainachi. Naweza ambia
Fahamu, hii ndo yangu sawa, hilo ufahamu. Nakaza buti kama kamanda na zile za kijana natafuta na nikimaneno, naacha alama kila mahali ninapo. Rudi ndo jina na ama kamanda, hata rafiki akiniita taitika mzee muongo.
Unajua na mimi nakwambia, dele kwenye line na shine kila sehemu. Nipe dili ni sign, usinipe story za mademu. Ugumu wa maisha ni tisha tosha kuhustle nyumbani. Aulike mchicha nipishi nitoke nje za crown ya master. Na kila dundo la timba, kuna mnyama mwenye rasta duniani labda na simba. Mama alisema niwe deep, deep sana. Deep, deep sana kwa penzi ni
Tanzania mpaka saa hizi, ananiambia project hawajaimalizia. Ikishaisha ananitumia hapo tunainachi. Naweza ambia watu waisubiri maana inakuja. Stamina featuring Afande Ready na Madam Molly.
Yeah. Kitu kikubwa sana.
Ndio.
Yeah, pia Reggie, tuambie, kugisi unakuwa hivi, tuambie ni msanii gani ambaye labda ulikuwa na dream sana one day utumike naye, msanii mkubwa ambaye labda unakuwa na wazo, unawaza siwezi acha mziki ama siwezi toka duniani na sijafanya featuring na msanii, anaweza kuwa labda ni nani?
Yo, yo, wako wengi sana.
Labda mmoja ambao unafikiriaga unasema wengine labda kama inaweza tokea msitatumika nao, lakini lazima nitumike nao.
Wako wengi kabisa. Lucky Dube, lakini alishaka kufa.
Rest in peace, yeah.
Rest in peace.
Wewe kama vile msanii kwa wakati wa uchaguzi, labda mchango gani ambao labda unaweza apporter ama kuleta ku watu ama ku population kulingana na nyimbo ambazo unaimba, kubadilisha, kuelimisha, labda mchango gani ambao utaweza kuwa nao?
Kwa population ni muziki tu.
Muziki, maana kuna wamoja
Sina mchango wengine ya kusema nitawapa pesa, nitajenga barabara, nitafanya nini, hapana. Mchango wangu ni muziki tu.
Ya, maana kuna watu ambao pindi waliona cover zinatoka ambazo kunakuwa msanii ambaye ni Bibi DJ pia na mtangazaji Hassan wanapostilia, wamoja wakasema, "Kwa nini Afra ama Afande naye hakutaka kupostilia? Mbona labda naye angepita?" Kwa hiyo swali labda unaweza jibia namna gani kwa wale ambao watabahatika kufanya?
Nikuambia mimi siko politicien.
Yeah.
Mimi niko musicien.
Yeah. Na labda ungebahatika one day kujikuta kama wakina Professor Jay ama?
Mimi niko musicien.
Yeah. Yaani zile rêve za ku
Mimi niko musicien. Projet niko na kabambi kwanza sasa hii ni African Sound. Ni kufanya African Sound iwe kama zingine studio kabambi ambazo tunasikiaka tu. Zingine za kabambi tu, njo projet ya kabambi niko nayo hapa.
Yeah.
Na sisi tuko tunajivunia African Sounds kama na shie ni yetu hapa Bukavu. Isikilikane fasi yote mdunia, ba comprendre que Bukavu kuko kitu kenye kiko kinafanya fujo mdunia. Njo projet niko nayo ile.
Ambao unaweza ambia watu ambao wanakufuata, message kubwa ambayo unaweza kuwa labda nayo kwanza?
Message kubwa naweza kuwa nayo kuambia watu kwa sahii ni kuambia tusapoti muziki wa nyumbani.
Yeah.
Tusapoti muziki wa nyumbani.
Tuko na pesa sababu ya kuomba. Nchi inakufa sababu ya kutoombewa. Tunahitaji maombi. Tuombe.